Majaribu ndo yaliyoikuta Simba Sports na wakasusa mechi.
Dai bwana bro, hamna jambo lililonisikitisha kama hii sinema ya siku mbili hizi. Imenihuzunisha sana bro, unajua mimi ni mtu wa football.
Sahihi.
Kwa kweli kitu kilichofanyika kimenihuzunisha sana. Wapo watu wametoka mikoani, wengine nje ya nchi.
Soda.
Mimi naye rafiki yangu Gusto Kabaraka wa Atlanta Georgia, ilikuwa aje? Na sikufichi bwana Jafe aliniagizia jezi ziko 9 hizi, nyekundu 3, nyeupe Simba Sports, nyeupe 3, blue 3.
Bana, jezi za Simba Sports bana. Hebu zisimamishe hivi ili watu waelewe nini watu
Hizi hapa. Huyu Gusto Kabaraka wa Atlanta Georgia America, yani ilikuwa aje na aliniambia nimchukulie kabisa jezi, ndio mzigo wake aondoke nao Atlanta Georgia America.
Atlanta Georgia bwana. Na huu ndio ulikuwa mzigo wake.
Gusto Kabaraka kwa kweli, licha yeye ni watu wengi sana. Said Sefu mzee wa Oman, yeye sana sana aliletea tende za Oman, tende zenyewe kwa kweli bro, zile za Saudi moja kwa moja VIP kabisa Saudi, zipo yani, sio kwamba labda na nani bana, nipe tende hapo nyuma hiyo, nipe hiyo faze Said Sefu wa Oman, umeona hii hapa VIP, umeona Said Sefu wa Oman wana
Kutoka Oman. Bana. Hiyo VIP. Tusingekuwa tumefunga tungeionja hapa.
tungeonja, lakini ndio hivyo, ngoma VIP, tende VIP, ngoma Oman, ngoma Oman, Said Sefu wa Oman.
Tungeionja bidi tusubiri majira
Kwa kweli kama mimi bro, nimehuzunika sana ile ya juzi. Tulicheza na Azam juzi kati. Kabla na Azam tulichezaga na watani. Walikuja kama kawaida kufanya mazoezi pale pale Lupaso. Vitu vya kawaida. Azam na ujuzi tumecheza nao, walikuja kama kawaida kufanya mazoezi, siku ya pili game. Sasa Simba Sports timu yangu ilikwenda kufanya mazoezi pale pale Lupaso, kwa sababu asubuhi na mapema makocha walishaandaa mazingira ya kucheza mechi.
Kabisa.
Kesho yake timu ilikuwa iende kufanya mazoezi, siku inayofuata goma lipigwe. Bro, yamefanyika mambo ya ovyo ya ovyo ya ovyo ya kitoto. Yaani timu imefika hadi pale, watu wamezuiwa pale. Bro, kuna vitu vilivyofanyika pale vya ajabu mno. Mimi mpaka nimefikia hatua ya kutaka kushangaa. Ina maana wale security, wale askari waliokuwepo pale wameweza kweli kuzuiwa kabisa na watu wachache ambao kana kwamba wamezuia Simba tusifanye mazoezi kweli?
Wamezuia na wamefaulu kuzuia.
Wamefanya kitu cha ovyo. Yaani mimi nachotaka tukuiambia bodi ya ligi na TFF kwa ujumla, wameutengeneza mpira. Mpira umeheshimika. Afrika nzima inajua Simba. Afrika nzima bro, huwezi kuamini wakina Putin, wakina nani, huyu
Wanajua Simba.
kwa kupitia, yani pira letu linajulikana kutokana na sisi Simba wenyewe, jinsi mpira tulivyopeleka juu Afrika Mashariki na Kati. Sasa hivi bro, Tanzania kwa ujumla, logo yetu sisi ni mama yetu kipenzi Samia Hassan Suluhu, na logo ya football yeye ni logo ya maendeleo ya nchi, mama yetu Samia Hassan Suluhu, na logo ya football Tanzania ni Simba Sports.
Suru.
Na ili ukitaka kujua logo ya Simba Sports ndo ya mpira wetu hapa, usipate tabu, angalia Afrika Mashariki na Kati, nani ambaye amebakia kwenye mashindano ya kimataifa? Zilikuwepo timu nyingi tu kwenye mashindano ya kimataifa, lakini zote chali vagalant. Tumebakia sisi wenyewe Simba Sports. Bye bye genda. Kwa hiyo kile kitendo bro imenihuzunisha sana tena sana. Watu wamekuja kutoka mikoa mbalimbali, wametumia nauli zao. Wana Simba kutoka sehemu mbalimbali walitamani game hii, wa kutoka mikoa karibu yote Tanzania. Dodoma alikuja kina Juma Katenga, Mwanza kina rafiki yangu Mlisho Transporter, walikuwa na hamu na game. Bro, kwa nini wana Simba walikuja kwa wingi katika kutaka kuisupport timu yetu? Kila mwana Simba alikuwa anataka amuone Elie Mpanzu Drill Machine
Akifanya kwake.
kwa beki zao wale. Nani atakayemzuia Elie Mpanzu Drill Machine?
Mashine.
Huku kulia na Kibu Denis B2 bomba, huku kuna Elie Mpanzu Drill Machine.
Uko na Kibu, una Elie Mpanzu.
Bro, Wale walikuwa
Hawachomoki kabisa, hilo nilikuwa naliona hilo.
piga ua. Pamoja na mchezo wa mpira na matokeo ya kikatili. Na mimi sinaga ile kutangaza kwamba lazima tushinde tufanye hivi, hapana. Najua mchezo wa mpira jinsi ulivyo. Na dabi huwa wanaziheshimu sana. Bro, waliosababisha hiki kitendo kana kwamba Simba kwanza tukufanya mazoezi. Nachotaka kumwambia Wallace Karia, hawa watu wanataka kumharibia, asiwafumbie macho. Na wote wanajulikana. Wale waliokuwepo pale wote wanajulikana, asilifumbie macho, wanamharibia, wanaharibu mpira wetu.
Mabouncer hao.
Bro, wameonaje si mpira wetu? Sio siri, wani wameutendea sivyo. Watu wametoka mikoani bro, kibaya zaidi. Kwanza nampa pole sana wale shabiki wa watani. Aisee, natoa pole sana kwa watani sana sana sana. Kasubiri kwenye nguzo, kaegemea, kachoka, yani ana kuna nini haelewi. Anapata shoti anafariki. Japo kweli kila nafsi itauonja umauti, mbele yake nyuma yetu.
Mauti nyuma yetu.
Natoa sana pole, pole sana. Afu kingine sasa, pamoja na yale matokeo, watu wamegazibika wengi hawajaingia uwanjani, ikaletwa tena komedi nyingine. Mimi nilitegemea lile tatizo limepatikana, at least basi wangeonekana hata kwenye ule msiba kule kwenye hospitali ilikuwepo, nafikiri kwa kama hospitali Temeke hospitali, nijua labda wale wote wana watani wangeonekana kule.
Temeke.
Hilo gari tena linatoka pale, linatoka huko linakokaa, eti linaenda tena Bunju Mo Arena.
Naenda Bunju. Wanatafuta Simba sasa, mmewakwepa, wanamtaka mai wao.
Bro, wao wanachukulia, wanafanya masiala. Ili sakata wao wanafanyia masiala. Sakata limuumiza watu wengi. Bro, nikikutajia bajeti ambayo timu yetu imewekeza katika mechi hii zaidi ya bilioni 2. Bajeti tu zaidi ya bilioni hizi.
2
Hiyo ni bajeti tu ya mechi.
1.
Tulikuwa tuko very serious. Kwanza namshukuru sana mwekezaji wetu. Nawashukuru sana viongozi wangu. Bro, namshukuru sana Anspopo Mweusi. Baada ya kuona timu yetu imezuiwa, yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kabisa kuongea kwamba hatupeleki timu popote, hatucheza mechi ya aina yoyote.
Mpaka hatua wamefungiwa.
Wao sakata limekuwa kubwa, wanaliletea futui, wanaliletea comedy, wanaliletea vionjo.
Lakini usiku wa jana tarehe 9 walitoa taarifa na kubwa hasa ni kuhabarisha umma Simba Ulaya. Ni kwamba wanahitaji alama 3 na wanahitaji mzee Mguto pamoja na Almas Kasongo wajiuzuru.
Bro, kwanza mimi nachotaka kuambia bodi ya ligi pamoja na TFF, mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Mtoto umleavyo ndivyo akuavyo.
Ndivyo wamemlea nani?
Bro, nataka niwaambie wana Simba wenzangu wakae walielewe. Asilimia mechi kubwa sana Simba Sports tunazokwenda mikoani, kalaa kama hizi tunakutana nazo. Kalaa kama hizi tunakutana nazo, sema hatupendi kuambia wana Simba wenzetu.
Mnakutana nazo.
Na asilimia kubwa ambao waliosababisha Simba pale tusiingie uwanjani, hao wao asilimia kubwa tunakutana nao mikoani. Mechi hatuchezi nao wao,
Lakini wao mnakutana nao.
tunakutana nao mikoani.
Sasa wanakuwa wanatafuta nini?
Ndio hapo sasa. Lakini sisi kwa kupitia viongozi wetu, unajua bro, nikwambie kitu kimoja. Unapokuwa na viongozi ambao umri wao walipata bahati ya kula mkate wa sia, nayo inasaidia. Viongozi wetu sisi wana hekima, wana busara. Kwa mfano kama ukimwangalia yule mzee wetu Azim Dewji, kauli zake alishaanza kuziongelea mapema. Jamani, Simba tunaonewa. Naye tunapata bahati unajua kuonana naye mikoani yule mzee. Simba
Mnakuwa naye siku mnaona.
tunaonewa. Sisi tumecheza juzi kati hapa, kuna mechi moja hiyo. Kuna mlango ulitakiwa tupite, yani gari likapita njia fulani, tumekwenda kukuta umewekwa uzio mwekundu.
Taki kupita.
Hatutaki kupita njia hii, tukapita tulikuamuliwa sisi. Tumepita. Yani utakuta kuna vitu ambavyo vinavyowekwa, vizingiti ambavyo
Hamvielewi elewi.
lakini bodi ya ligi na TFF wanajitahidi kutengeneza mpira, mpira umenoga, mpira unapendeza, lakini kuna wachache fulani hao Ndio wanataka kutuharibia mpira wetu. Na ninachosema mimi, watashindwa na watalegea kwa jina la Yesu kuelekea hii Kwaresma. Hawatoweza kuharibu mpira wetu kamwe.
Mnakemea sasa.
Tunakemea, na hasa kipindi hiki cha Kwaresma, na leo niko Kwaresma 6, na nasema watashindana na hawatoshindana.
Eh. Eh.
Nachoambia wanasimba wenzangu, tuzingatie ile Zaburi 35.
Mm.
Narudia tena kuwaambia wanasimba wenzangu, tuzingatie kuendelea tena kuisoma ile Zaburi 35.
Mm.
Tujitahidi, kama huwezi kuimaliza yote basi piga hata twisi hata ifike 7. 35:1 mpaka 7. Upati tabu sana. Zaburi, kitabu cha Daudi.
Mm. Mm.
Selemani mwana wa Daudi.
No.
Selemani si ndo baba, mtoto wake Daudi. Daudi ndo baba.
Daudi ni baba, Selemani ni mtoto.
Daudi baba, mwanawe ndo Selemani. Alikuwa kuna Selemani ndo mwanawe ambaye Selemani kama Selemani, japo Daudi kwa madhambi aliyoyafanya akupata bahati ya kujenga hekalu la Bwana, bali Selemani ndo aliyojenga hekalu la Bwana.
Hekalu ndio. Hekalu.
Mi vitu vimo humo bro, Japo kwa vile Kwaresma leo
Naona vinatoka mambo kidogo yamevurugwa na vitu vingi.
Kwaresma. Nachotaka kuambia wana Simba, bwana, teta nao wanaoteta nami, pigana nao wanaopigana nami, ushike ngao na kigao, usimame unisaidie, waibishwe wafezeshwe
Wanaokuwazia mabaya.
wanaonizulia mabaya badala ya mema. Njia yao iwe giza na utelezi, huku malaika wa Bwana akiangusha chini, wapeperushwe kama makapi mbele. Bro, wana Simba tusome sana Zaburi.
Mm.
Zaburi ndio kila kitu itatusaidia wana Simba.
Kabisa.
Mfalme Daudi mistake aliyofanya, unajua kwa nini mpaka ikaonekana kwamba atakiwi kumjengea Mungu hekalu?
Ndio ndio.
Alifanya mistake ya kumzuru yule Uria. Uria unamfahamu nani? Usomi maandiko ndo tatizo ulipokwama wewe. Uria yeye alikuwa ni mwanajeshi wa Israeli, lakini yeye wakati Selemani yuko gorofani akachungulia chini nyumba jirani, akamwona yule dada akapendezwa naye, akatuma wapambe machawa, kamlete yule, kamleta, kafanya makosa, kamtanguliza yule Uria vitani, Uria watu Uria akauawa.
Mm. Mm. Bana yule nani mstari wa mbele kabisa
Kwa mimi nachotaka kuambia wana Simba, dua kila kitu. Kwa kweli napongeza sana wana Simba, hasa viongozi wangu kwa walichokiona, walichokifikiria. Nimefarijika sana, na hii imenipa faraja mimi kugundua kwamba wana Simba haya mambo tumepitia mengi, lakini kwa hili maji yashafika shingoni.
shingoni.
Wameamua kufuata ile slogan ya ubaya ubora, na hii mimi nilishalizika.
Ubwela.
Hata kama tungenyang'anywa pointi 3, hata kama ungepata magoli 3, haiwezekaniki bro. Bro, Simba timu kubwa, alafu unakutana na watu tu wanaamuamua tu kufanya vitu tofauti tofauti, haiswi wale pendezi
Mm. Simba Ulaya wamepata hasara wengi. We ni hasara gani uliopata?
bro. Tena yani unazidi kunitia majonzi
Mm.
bro.
Mm.
Naye mwanangu Mao Kigamboni, nilitoa hela yangu mimi nikakata tiketi hizi hapa.
Umeingia kwenye waya.
Yeye ananiambia bwana nikatie bwana tiketi 4.
Mm.
Hizi tiketi ni za VIP B. 30,000 30,000 ziko 4. Hii yangu mimi mwenyewe 30,000 30,000. Jumla tiketi ngapi hizi?
5
5 hizi. 100,000 na
na nusu.
bro. Jamaa mpaka sasa hivi namwambia bwana tiketi nilizokata vipi? Anambia hiyo bwana mimi bwana hadi nitakapoingia. Kwa hapa tayari nimeshakula shoti. Bro, nimesononeka sana. Nilijiandaa kwenye kushangilia na nilishatengeneza kofia tena nyingine mpya.
Kumbe ulikuwa una lemba lingine
Na kofia nyingine mpya. Jozi mimi nazo 15 hizi.
15, 16
Kwa hiyo na nyingine tena ya 16 mpya brand new.
bana, designer huyo. Au na design mwenyewe?
Bro, ni Hamisi ndo mzee wa mipasi mingi mingi na naangalia mwenyewe.
Muundo hii kaeje?
Bro, tumeumia wengi. Tumeumia wengi, wako wengi wa mikoani. Na hapa pole sana wa mikoani, niko nao, lakini kwa hili viongozi wangu wa Simba Sports niko nao. Na bila kumsahau mzee wangu Azim Dewji. Bro, yule mzee mmoja unaweza kusikia uongozi mzima wa Yanga kwa Azim Dewji peke yake.
Oya.
Bro, yule mzee ile kauli yake tu, yani uongozi mzima wote watani sasa na Azim Dewji mmoja.
Mm. Kweli?
Bro, yule mzee ni kweli ubaya ubwela umerudi.
Mm.
Mzee Azim mkurugenzi wa Simba Tela, saluti sana.
Hataki masiara kabisa.
Ana masiala. Alianza kuongea mapema, alishaiona. Mzee Azim bwana mtu wa football, alishaligundua Simba tunaonewa. Kumbe alishaona mbele ya safari bwana. Mwenyezi Mungu amjalie. Nafikiri Mungu alimuonyesha.
Yeye ana utaratibu fulani kila baada ya miezi mitatu kwa kwenda kujitolea damu. Hilo ndo swala moja moja ni muhimu kwa wahitaji bro.
Simba Ulaya, umezungumza hasara ulioipata, kila mmoja amevunjika moyo wake kwa namna ambavyo ameguswa katika hisia za hili ambalo limetokea. Unazungumza nini na wanamichezo na rai yako ni ipi hasa na unaielekeza wapi?
Kwanza nawapa pole bodi ya ligi, Almas Kasongo na rais wa TFF Wallace Karia na Kidau. Wakae waelewe kuna watu wanawaharibia. Wao wamefanya kazi kubwa sana kutengeneza mpira mpaka Afrika Mashariki na Kati mpira wetu umeheshimika. Wanawaharibia, wasiwachekee, waache uswaiba, wafanye kazi yao kama wanavyoendelea kuifanya. Huu uswaiba huu utakuja kuwaletea shida mbele ya safari. Wanaotengeneza mpira vizuri wote tunaona. Juzi kati hapa tumeona tu masaa yameongezeka haya mawili tu. Timu imekuja uwanjani tukajua mpira utakuwepo, mara ameondoka. Kwa sasa hii imeendaenda, sasa inaleta shida. Mimi nachoomba tu mashabiki wenzangu na wapenzi wenzangu, tutulie, tuziachie mamlaka husika, zitatoa maamuzi ambayo wao wanaona yako sahihi, na ndio mchezo wa mpira jinsi ndivyo ulivyo. Na hizi timu zetu kidogo ziwe na roho ya huruma, zisamini thamani ya sisi mashabiki. Tunazipenda sana, lakini kwa hichi wanachotufanyia sio fair, kinatuumiza na kinatukera sana. Hicho nachoomba tu mashabiki wenzangu, tuendelee tu kupenda mpira wetu, tuendelee kuisupport mpira wetu, japo naye mdau wa michezo yuko Chanika Zingiziwa kule, anaitwa Selemani Ayubu Kaniki.
Oh.
Katika watu walioumia, yeye mmoja wapo ameumia sana, pamoja ni mdau wa michezo Selemani Ayubu Kaniki. Akaelewe ndo mpira wa miguu ndivyo ulivyo.
Mpira ulivyo
Na hapa ndo kwanza tunataka kwenda kwenye nchi ya ahadi, lakini kwa nguvu zake Mungu inshallah tutafanikiwa mbele ya safari. Sisi wana Simba wengine wote kilichobakia tu ni kuendeleza ibada. Ukiwa Muislamu ibada ndo kila kitu, sisi wenyewe Wakristo ibada ndo kila kitu. Na uhakika slogan waliotuachia wazee wetu ya upendo, amani na furaha, hasa muasisi wetu baba yetu wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, basi tuiendeleze ile ile, kwa sababu Simba sisi na Yanga wote ni ndugu, wengine tuko kwenye family. Unaona kama mimi yuko Maza, kuna wadogo zangu wengine wao utopolo, japo mimi mnyama Simba. Na ukiangalia uwezi ukasema kwamba watu waanze kushikana kugombana na nini, haipendezi.
kabisa.
Kwa mfano itakuwa ni maajabu mzee wa kanzu nyeupe Amis Kondo leo hii agombane na Baba Aziza Mheshimiwa Ridhiwani, wapi na wapi. Wale si kama uji na mgonjwa ni watu wa football na wote watani. Amis Kondo mnyama, Baba Aziza da Young Africa. Sasa tena waanze kulumbana kushikana, ipendezi. Mzee wa kanzu nyeupe hilo analielewa kakangu.
Anaitwa pasi mingi mingi, pasi milioni zimegoma kuhesabika kwenye dabi. Pengine sasa hivi ingekuwa ni maswali ya kumuuliza zimepigwa ngapi au mmepigwa ngapi. Sisi hatuna la ziada kutokea Grant Care. Na tuache na kauli gani kaka? Mbona leo kama
Ukitaka kujua umuhimu wa makalio, kalia kichwa.